Katika hali isiyokuwa ya kawaida, kundi la mashabiki wanaosadikiwa kuwa ni wa klabu ya Nantes inayoshiriki ligi kuu ya Ufaransa walishambulia gari kwa mawe gari la rais ambaye ni mmiliki wa klabu ya Paris Saint-Germain Nasser Al-Khelaifi muda mfupi baada ya kumalizika mechi baina ya Nantes iliyokuwa nyumbani dhidi ya timu ya PSG iliyoondoka na ushindi wa magoli 4-1. Kwa mujibu wa gazeti la Le Parisien, kundi la watu wapatao 20 kutoka kundi maarufu la mashabiki wa timu ya FC Nantes chenye maskani yake jijini Nantes kilichofahamika kwa jina la Brigade de Loire kilijitokeza na kurusha mawe kwenye gari la tajiri huyo raia wa Qatar. Mpaka sasa hakuna shauri lolote lililofunguliwa polisi na klabu ya PSG, isipokuwa polisi mjini Nantes wamekiri kutokea kwa fujo hiyo dhidi ya Khelaifi wakati kiongozi huyo akitoka uwanjani. Uongozi wa klabu ya FC Nantes umejitokeza kupitia tovuti ya klabu hiyo kumwomba radhi rais wa PSG, huku ukieleza kusikitishwa na tukio hilo uliodai kufanywa na kundi la watu wasio waungwana. Lakini Le Parisien limeandika kuwa wavamizi hao walitupa mawe hayo wakidhani kuwa rais wa klabu ya Nantes Waldemar Kita alikuwemo ndani ya gari hiyo. Katika mchezo huo dhidi ya FC Nantes iliyokuwa mbele kwa goli moja, magoli manne ya PSG yalifungwa na nyota wake Zlatan Ibrahimovic, Edinson Cavani, Angel Di Maria, Serge Aurier raia wa Ivory Coast, na hivyo kuifanya mabingwa hao wa msimu uliopita kuendelea kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya Ufaransa.